Kiukweli mimi ninachoweza kusema Elizabeth Michael ni msanii. Alivyotoka jela aliingia kisanii. Na najua alijua Watanzania wana hasira sana na yeye. Sasa ili kuwapoza akajifanya kwamba mama nisamee, mama nini. Ile ilikuwa ni gea, ni msanii, alikuja kisanii. Sasa mimi kwa vile ni Mkristo na hofu ya Mungu ikaniingia, nikasema haya sawa. Kumbe yeye alikuwa anatengeneza, mnaita mazingira muhimu haya, Kiswahili kinakwenda kinarudi.
Mazingira alikuwa anateza image yake.
Ili akae sawa na wale watu wasiwe na hasira na yeye wapunguze. Na kweli kwa hilo alifanikiwa, lakini baada ya pale ikakata.
Na ali ma,
Alikuja na nani siku hiyo?
Alikuja na mama yake, alikuja na watu kama wawili watatu. Basi
na siku ya kwanza unaonana naye ambapo alikuja kuongea na wewe ilikuwa ni baada ya muda gani baada ya Kanumba kuzikwa?
unajua baada ya yeye kutoka nani gerezani, sijui alikaa miezi mingapi. Sasa baada ya kutoka gerezani ndo akaja.
Mkasameheana
Mimi ndani ya moyo wangu nilisema yamekwisha, lakini kumbe mwenyewe alikuwa msanii kweli. Ni kweli ni star wa filamu.
na mlikuja,
Na ni kitu gani ambacho alikuwa anakifanya katika kama hivyo unavyosema kwamba alikuja kisanii, ni mazingira gani ambayo alikuwa anakutengenezea ili mradi tu
Yaani alivyonitengenezea, nitaongea Kiingereza cha kizamani, alijipretend. Kumbe sivyo alivyo. Alikuja kwa upole na unyenyekevu kwa muda wa miezi miwili mitatu. Baada ya kuona mambo yake yamekaa vizuri, akaanza kidogo kidogo.
kuchomoka?
Mpaka akafikia pointi ya kunitukana, kuniundia vikundi, sijui nini nini. Na bahati nzuri mimi mitandao yenu siangaliagi, naambiwa tu ona nini na nini, mpaka ikaenda tarehe 7 mwezi wa 4 2015, siku ambayo anatuhumiwa kumuua Lulu, alifanya bonge la pate.
ndo tarehe ambayo marehemu Kanumba amefariki mwaka 2012.
Sasa yeye pate alifanya 2015.
15.
Ya tarehe hiyo hiyo.
Tarehe hiyo hiyo. Kweli niliumia, niliumia, niliumia kupita maelezo. Nakumbuka niliumia, nililala nalia asubuhi, nikapelekwa hospitali nikalazwa, pressure ilikuwa juu sana.
Unajua ukiangalia kimazingira ya kawaida, tarehe ambayo unajua kuna tukio fulani lilitokea, hata kama una harusi au labda una birthday ya ndugu yako, nadhani katika hali ya kawaida ni tarehe ambayo kila ikifika lazima na wewe pia kama vile una msiba unatulia, hata kama ije miaka 10 baadaye. Mimi nadhani kikawaida yani sio tu wapenzi, lakini kwa sababu unakuwa umehusishwa au umehusika katika namna moja au nyingine katika mtu kutoweka au kufariki, umeona.
Inamaanisha kwa sababu alikuwa wapenzi.
So nakati anatengeneza hayo mazingira, nataka nirudi huko, ni kwamba alikuwa anakupa pesa au anakuja kukutembelea
I swear upon God, Lulu hakunipa pesa yoyote zaidi ya maneno mazuri. I swear upon God, mwanangu alikolala. Hata kama Lulu akiletwa hapa, hakunipa hela.
Umesema alikutukana, ilikuwa kwa nini?
Kwenye simu, yani unajua ni ile hali ya kusema sasa mimi ni mimi. Hakuna chochote cha kuweza kuni Mimi nakumbuka aliniita kubwa jinga.
teteresha.
Kweli kabisa. Kwenye simu ananiambia we kubwa jinga. Siogopi polisi wala mahakamani. Na unifanyi lolote, fanya unachotaka kufanya.
Na hii labda inawezekana labda kuna sehemu labda mlitofautiana au kuna madai ambayo ulikuwa ume.
Baadaye mimi tulivyocheza movie alinilipa hela yangu yote. Yaani mimi nahisi ninavyohisi, wale washauri wake wa karibu nafikiri ndio walikuwa wanampa ushauri mbaya. Lakini hata kama angempa ushauri mbaya, yeye angejiongeza.
Au umri?
Umri wake ulikuwa mdogo, lakini mambo yake ni makubwa sana. Kwanza hata mimi nilishtuka. Maana mimi nilijua hii kesi imeshafutwa pa kuanzia, sijui, sio mimi sina utaalamu wa mahakama, wa sheria, wa nini sijui. Alafu sio mimi naye mshtaki. Kwa hiyo hata mimi nishtuka, nilipata taarifa kama leo, kesho mahakamani. Kwa hiyo alafu mimi nina nguvu gani au uwezo gani wa kuiamrisha serikali? Lulu alikuwa anashtakiwa na jamhuri. Mimi na uwezo gani? Na kesi ile ilikuwa haijafutwa. Kwa hiyo naye alikuwa anajua kwamba wakati wowote, saa yoyote, mwaka wowote itaanza tena.
Kwa hiyo sasa kesi zilivyoanza mahakamani huku na huku huku na huku, wewe hivi labda utupe tu mtazamo wewe, ile kesi sasa imekuweka katika nafasi gani wewe kama wewe, kwa sababu ni almost miaka 5 ambayo imepita na kesi imerudia tena, wewe ulikuwa katika hali
Kwa kweli nilirudi upya, yaani nilirudi kwenye maumivu mapya, lakini ambayo maumivu mimi nilikuwa nayo tangu siku zote. Mimi sifichi, nasema ukweli. Wewe umefiwa, unapoona yule mtu anayetuhumiwa kukufanyia jambo kama hilo anakula raha, anaspendi maneno ya kebei kwenye mitandao nini, unaumia. Kwa kweli mimi nilikuwa naendelea kuumia sana, na hata hapa kesi ilipofikia, japo mi naona kama miaka alomfunga utafikiri kaiba kuku, msemo wa baba yake Kanumba, miaka 2 ni kama aliiba kuku tu, lakini angalau naona mahakama imenitendea haki kulikoni pale alivyokuwa anakula raha anafanya nini. Mi kila siku ikifika Kanumba Day sijui siku niko peke yangu makaburini, Lulu yuko kwenye starehe zake na familia yake.
na hajawahi hata kukupigia simu wala hata kutumia rambirambi hata ya maneno au ya vyovyote kila ikifika hiyo tarehe?
Huo muda hakuwa nao.
Hakuna picha ambazo mmeenda pamoja makaburini eh?
Kama alikuwa anaenda, alikuwa anaenda kivyake, na sidhani kama alikuwa anaenda. Huo muda hakuwa nao.
Kwa mfano labda wewe ndo ungekuwa ndo judge, unatoa hukumu, ungehukumu kifungo cha miaka mingapi ama ungetoa hukumu gani? Unahisi ipi ambayo inafaa?
Hii kama ninavyosema, mi by professional ni mhasibu, mambo ya mahakama sijui.
Lakini umesema kwamba adhabu ya miaka 2 ni kama vile ameiba kuku. Unahisi adhabu ya kiwango gani?
Angepewa hata miaka 5 au 10. Angepewa miaka 5 au 10.
Unaona at least angalau ungeona kuna unafuu.
Angalau kuna nafuu.
Okay.